Tano gundu kubi. Gundu kutamani. Hello. Ndangeti. Ibugwi ni madioli nende igulu mlembe bosi. Mlembe mlembe. Mlembe kandi. Lero ndakudukaho. Mbeza umugeli lero na sina. Bugeli bwakufa. Catherine, mimi napenda nyama sana. Nikikula mboga sisikii vizuri. Lakini, hello Mr. Amos, you are there. Mlembe, mlembe, the mother was my boss. Mboga sikuli. Lakini baba alikuwa analeta nyama siku moja, alafu Catherine ndiye alikuwa ananiombeaga nyama kutoka kwa baba yake. Na mimi nilizaliwa hivi. Na nilikuwa nakaa kwa nyumba peke yako. Nilijua jinsi ya kile nitakula, kebiki minyo ndasamba, kebiki ndikinda samba. Mbolindi, manegenda kuku. Catherine. Catherine was my best daughter. Huyu mwingine iko tu ni mzuri. Anakaa Ulaya, ananileteanga pesa, but Catherine was the best. Alikuwa ananiombeaga nyama kwa baba yake, na baba yake alikuwa mkali. Bora kandiji. Eh? Mimi jina yangu naitwa Rachel Kasavuli. Msichana ambaye alizaliwa peke yake, na nilikuwa nanyonya kidole changu hiki cha mwisho ndio kilinikuza, no mother, no daddy. Na dada ya mama yangu ndiye alinikuza. Oh, bandu wange mboleke ndakuchanyi ndakuzuganya kuli oboro nende amabere mangu teje kulisanira gukora. Sandizanga ku bandu bose bahulira ikuza lya Catherine. Amos Wako being one of them. Na nina recognize na sababu. Mungu awabariki, kazi zenu ziendelee vizuri, msomeshe watoto, tutakutana. Catherine was a farmer. Alikuwa analima hapo, ni wapi hapo kwa njia ilikuwa inaitwa nini? Hapo kwa stadium, hiyo stadium wametengeneza sasa, ilikuwa Nyayo Stadium. Eh? Nyayo Stadium. Catherine alikuwa analima hapa. Akitoka kazini, jembe tulikuwa tumeweka kwa nini? Kwa mchanga. Akitoka kazini anachukua jembe anaanza kufanya whatever. Na nilikuwa nimepanda hapo mihogo. Atoe mihogo ya kuja nayo tutafanya breakfast. Linde already. Oh, bandu bange. Amos Wako. Nduchi kumwago. Nimefika kwa kando ya nini? Ya shamba. Na wale watu wako hapa wote, muniombee. Tulikaa kama wazungu. Even this nini of mine, my grant. Ilikuwa saa 6 ina nini inafanya, ananiambia, oh, sasa chakula iko karibu huko. Anaanza kuimba.
Ndio naweka chakula ya watoto hawa na wale wengine na wale wengine. Sijui niseme nini, maneno mengine imepotea. Oh, wale wamefika hapa, Mungu awalinde na nyumba zenu, na mulinde watoto, msomeshe watoto, mupatie vitu vile wanataka. In the name of Jesus. Muniombee kule mnaenda, yale mengine nitazungumza Tigoi. Eh? Nilizaliwa 1932 na niko na miaka ngapi? 90. Yes. Ndio unaona maneno mengine napotea, lakini najikasa tu. Asante, asante. Ule mama anaenda kupata mtoto sasa, muite Kasavuli, Catherine. Catherine.
Thank you very much.